Kilio chake kiliashiria uhuru ambao amekuwa akiutamani ila umekuwa ukimkwepa. Mtoto huyu wa miaka 10 alikutana na maafisa wa kituo cha kushughulikia maslahi ya watoto kwa mara ya kwanza alipokuwa mfungwa nyumbani kwao. Familia hii inaishi katika kijiji cha Kajajini, eneo bunge la Malindi. Taswira ya maisha yao ni uchochole na mazingira duni. Mvulana huyu amefungwa na nyororo kwa muda usiojulikana, huku washirika wa familia yake wakimwacha peke yake wanapokwenda shambani au wakiwa katika shughuli zao za kila siku. Inadaiwa kuwa mtoto huyo wa kiume amekuwa akilawitiwa kwa muda mrefu. Maafisa kutoka kituo cha watoto walipofika katika boma hili kumpeleka hospitalini kwa uchunguzi, ilikuwa afueni kwa mtoto huyu kwa sababu ilikuwa fursa ya kukwepa minyororo aliyokuwa amefungwa pamoja na dhulma dhidi yake. Kwa mujibu wa Sofia Abdalla ambaye ni afisa wa watoto, tukio hilo ni moja tu miongoni mwa visa vingi vya ubakaji na ulawiti wa watoto.
Utapata mtoto amedhulumiwa, watu wanakuja kuripoti baada ya miezi 6. Watu wamekaa nyumbani, wameenda wakajadiliana kule, imeshindikana, pengine wameahidiana watalipana, imeshindikana. Sasa watu wanakuja hapa ofisini anakuambia, wewe sasa unajua huyu alifanya mtoto wangu hivi, mtoto wangu yuko na mimba, ama mtoto wangu amezaa, hata mtoto ni mkubwa. Sasa unajua kesi kama ile hata kuipeleka mahakamani inakuwa sisi tunaipeleka, lakini si watu tunashughulikia, lakini sana sana huenda zikagonga mwamba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi.
Dhulma za kimapenzi dhidi ya watoto katika eneo la Malindi huripotiwa mara kwa mara, huku visa vya ulawiti vikiwa vimekithiri. Changamoto kuu katika kesi zinazofika mahakamani ni ukosefu wa ushahidi wa kutosha, huku jamaa wakiamua kushughulikia kesi hizo nyumbani. Diana Rose, QTV.
Na mtazamaji, ndiyo hali hiyo iliyotokea huko Kajajini, eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, na kama ulivyoona ni hali ngumu. Lakini je, tupate kusikiliza mbunge wa Malindi alisemaje baada ya kufahamishwa kuhusiana na kisa chenyewe. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kulawiti watoto wa kiume ni swala linaniudhi roho yangu ndani ya mji wa Malindi. Ni aibu kubwa. Na mimi ningekuwa nina uwezo wa kubadilisha katiba, ningekwambia mwenyekiti, nipatie ruhusa nitumie CDF, nitumie fedha ya CDF nioze hawa watu wa Malindi mabibi wawache huu ujinga wa kwenda kulawiti watoto. It is a shame kwamba katika karne ya 21 tukienda karne ya 22 bado tunapata cases. Na mimi am surprised, kila mmoja ana wajibu wa kuangalia jirani yake ni nani, wa kuangalia mgeni ni nani. Ukiona mtu anatembea na mtoto mdogo, tafadhali ndugu yangu, nakuomba muulize.
Na hapa studioni ili kuweza kuelewa uzito wa swala lenyewe katika jamii na katika mahakama, wamejiunga nasi hapa studio George Kithi, yeye ni wakili hapa hapa jijini Nairobi. Kadhalika amejiunga nasi Flora Kanyole. Flora yeye ni muasisi wa New Sense Rescue Center ambayo inawasaidia watoto wa kike ambao wamejikuta katika hali ya kubakwa na sasa wanahitaji kuanza maisha yao upya. Naam, tukija kwako Flora, unahisi vipi ukiona kisa kama hiki?
Jumapili imepita nimepewa kisa kama kile ambapo mzee mmoja alikuwa mlemavu na alikuwa akilawitiwa kila usiku, na baadaye sehemu yake ya haja kubwa ikawa imeoza na uchungu ndani, akawa anachuchumaa akitembea. Kwa hivyo nikiona kisa kama kile, moyo wangu unajawa na huzuni. Moyo wangu unajawa na huzuni kwamba kwa kweli tumekosa utu na tumekosa huruma kama jamii na watu tofauti ambao wanatenda yale. Ni jambo ovu linalotendewa wale ambao hawajiwezi, na pia jamii nayo inasaidia kugandamiza kwa kunyamaza. Kwa maana kama jinsi yule mama alivyosema, mara nyingi tunanyamazia sana na tunangoja ikisha kuwa ni hasara ndipo tunapoanza kusema, ama wakati mwingine mtu akishaaga kama yule niliambiwa Jumapili imepita, ndio tunapoongea tunasema ilikuwa anafanywa hivi na hivi na hivi, ambapo kwa kweli haifai. Haifai. Na kama nilivyosema wakati mwingine hapa hapa ndipo narudi kusema kwamba ulawiti, ubakaji ni kansa ya jamii.
Naam.
Inakula imenyamaza na inaangamiza.
Naam, kabla kuongelea na mazungumzo tupate kuwasikiliza wanaharakati wa masuala ya watoto kutoka eneo la Pwani wakizungumzia swala lenyewe.
Mtoto yoyote sahihi lazima awe na birth certificate.
Tunajaribu sana kuwashauri wazazi watoto wao watolee birth, kwa sababu hizo birth certificate ndio husaidia sana wakati kama huu kuchukua hatua ya haraka.
Huyu mtoto amepitia hali ngumu, alibakwa na jirani na babake mzazi, na si kesi ya kwanza. Kuna watoto wawili katika familia yao ambao wamefariki kupitia kitendo hiki cha kulawitiwa. Lakini wale wawili waliofariki hakuna hatua yoyote ilichukuliwa, hawakupelekwa hospitali, hawakupata matibabu mazuri, ndio maana wakafariki. Sasa huyu tumejaribu kumsaidia, amepelekwa hospitali, ndio maana ameletwa hapa apate matibabu zaidi. Ripoti imeripotiwa polisi, lakini hakuna hatua yoyote imechukuliwa mpaka dakika hii.
Na mtazamaji, ndio mtazamo huo na harakati kutoka eneo la Pwani. George, ugumu unatokea wapi wakati tunajaribu kusaka haki kwa hawa watoto waliofanyiwa maovu ya namna hii?
Naam, kwanza nadhani muhimu ni kujuza wananchi kwamba jambo hili huwa linafanywa mnyonge. Mtoto mlemavu akiwa ni ubakaji, ni mwanamke ambaye haezi kujipigania, ni hafifu kuliko yule mtu anayemwathiri. Kwa hivyo ni jamii ambayo ina unyonge na sheria inaangalia watu wote ambao wana unyonge wachukuliwe kama ni watu ambao wanataka msaada katika jamii na katika serikali pia. Kumbuka kwamba jambo likifanyika hapa nchini, kwa mfano ni jambo la wakimbizi, ni jambo la jinsia, huwa kuna aina fulani sheria inatengwa ama kitita cha pesa kutengwa ili kuwamudu wale watu ambao wamehasiriwa. Nadhani imefika wakati ambapo kuwe na changamoto, lichukuliwe kama changamoto la kiserikali, ili mambo ya ubakaji na dhuluma kama hizi ziweze kuangalia kwa kina. Pili ni kwamba labda ufahamu wa kisheria ndo pia kidogo ni finyu katika jamii. Kwa sababu gani? Sheria kidogo imepanuliwa kuhusu kuangalia wale ambao wameathiriwa.
Naam.
Nimeona mtu pale akisema ama dada mwingine akisema ni lazima uwe na stakabadhi ya kuonyesha hati ya kuonyesha kuzaliwa.
Hati ya kuzaliwa kwa mfano.
Hiyo si muhimu. Hati ya kuzaliwa si stakabadhi ambayo inatakikana katika kesi kama hiyo ambao mtu atapatikana makosa. Kuna njia nyingi za kutafuta umri wa mtu, na umri ni muhimu kwa sababu kotini lazima kile kitengo cha adhabu ambayo kitapeanwa kitadhamiriwa kwa sababu ya ule umri wenyewe. Pili ni kwamba kama mtu amedhulumiwa, hata kama yule dada ama msichana ama mtoto ameogeshwa, mara nyingi watu hufikiri kama mtu ameoga ndo hawezi kupelekwa kwa sababu ushahidi ushatoka.
Ushahidi umeoshwa.
Siku hizi hata kama ushahidi huo haupo, lakini yale mazingara vile yalivyokuwa na yule mtoto vile atakavyoongea na ile historia huwa pia inachukuliwa kama ushahidi tosha. Na sheria imepanuliwa ili mradi kwamba kisa chochote kama hicho kisianguke nje ya sheria, bali kiwe kinaweza kukubaliwa katika sheria, ndo mtu aliyefanya hivyo hawezi kupatikana makosa. Alafu tatu, na jambo muhimu ni jamii yenyewe. Nadhani jamii, shida ambayo tuko nayo ni ushirikishi katika jamii na aina ya itikadi. Kuna mahali kwengine ambapo wewe mwenyewe ukiwa na mtoto hutaki aishi katika mtaa huo kwa sababu ya aina fulani ya tabia.
Ya tabia.
Malindi kuna shida fulani ya wale Wataliano wanaishi pale na wawekezaji mali. Kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya mapenzi na watoto. Wale watoto wakifanya mapenzi, ile jamii kwa sababu umaskini inalipwa pesa ili siseme. Ikani itikadi imechukua miaka 20, 10 na kuendelea mbele.
Naam.
Aina fulani pia ya kina dada kujiuza imekithiri. Sasa ikawa ni biashara na pesa zipo kwa sababu watalii wapo. Sasa haikuchukuliwa maanani.
Lakini viongozi wapo.
Wakaanza kuingilia wanaume na watoto pia.
Lakini viongozi wapo wanaelewa hili ni tatizo.
Viongozi wapo, lakini kumbuka kwamba kiongozi akiingia pale, imekuwa mara nyingi sana jambo lote litakalofanyika hapa nchini, hususan mahali kama hapo, ni mbunge, ni chief, ni sub chief, ni MCA, ni governor, si wewe na mimi. Sasa ikawa jambo linafanyika hapa, lakini wewe wategemea mbunge ajue. Yategemea ukamwambie mbunge, na mbunge atasikiza hilo, atasikiza mambo 40 mengine. Sasa kuna kule kupia kipaumbele, yeye mwenyewe ana shida zake za kuchaguliwa, za kutafuta pesa za jamii yake. Kumbuka kwamba usalama si wa mbunge, si wa governor, Ni wa mimi na wewe.
Naam.
Sasa jambo kama hilo likitokea, badala ya kwenda kwa zile taasisi zinazohusika za polisi, unatafuta viongozi. Viongozi hawana umuhimu katika maisha yetu ya kila siku, ni kupeana mwongozo katika ile hali ya maisha yetu. Ndio sababu tukasema kwamba na tunasisitiza kwamba jamii iwajibike.
Naam.
Nadhani pia kuwe na sheria ya yule ambaye ana mkimu ama kumchunga yule mtoto, asiposema, asipochukua hatua, iwe ni dhamira ya sheria kwamba yeye mwenyewe awe na makosa na aweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu ana jukumu. Kwa sababu kwa mfano yule mama ambaye alinyamaza kwa sababu anaogopa bwanake ama anaogopa jamii, ikawa jambo kama hilo lazima liwe makosa, na mtu kama huyo lazima apelekwe korokoroni pia, kwa sababu yeye ndo ameshiriki pakubwa kwa dhuluma ya huyo mtoto kwa kukubali yale mazingira.
Naam, Flora, je, haya aliyozungumzia wakili hili kwamba ukiwa kuna ushahidi na umeoga na mtu anaogopa sasa kwenda mahakamani kwa sababu anaona sita kesi ya nguvu kwa sababu hakuna ushahidi. Je, watu wanafahamu, kwa mfano wanapokuja wasichana katika kituo chako mmewapata katika hali ile, je, wanaelewa kwamba haijalishi bado tunaweza kwenda mahakamani tukasaka haki?
Kwa sasa tumekuwa tukiwaelezea, wanaelewa, kwa maana unajua ile ya nje, ule uchafu na chochote kilichofanyiwa kikishaoshwa, bado uchungu ama yale madhara kama yule kijana mdogo alivyofanyiwa yapo pale ndani. Kwa hivyo akisha kwenda hospitalini na daktari anathibitisha kwa kweli kutoka kwa ndani huyu mtoto alikuwa ameumizwa, unaweza kutumia hiyo barua ya daktari kwenda kwa mahakama. Lakini inasikitisha nikirejelea jambo la polisi. Nyakati zingine unaweza ukatumwa kwa polisi na daktari ili ukapate barua kushtaki ya kwamba huyu mtoto amenajisiwa, amebakwa ama amelawitiwa ama kufanyiwa jambo lolote. Lakini nao polisi mara nyingi, wengine wanasaidia, lakini mara nyingi huwa wanarejesha ule unyanyapaa. Kwa maana wataanza kuuliza maswali ambayo hayafai. Kama ni msichana watamwambia si ulikuwa unataka, sio ndio kazi ya mwanamke, na ni mtoto mdogo anayemuita mwanamke. Sio ndio wewe, kama ni mwanaume watamuuliza mwanaume utalawitiwaje? Kwa hivyo ule uchungu wa ndani unakufanya uache, kwa maana kwa Kiingereza you're stigmatized. Unarejesha ule unyanyapaa. Naye daktari anakosa kile chombo ambacho kinaweza kumwezesha kukuandikia barua. Mara nyingi watajipa ile kama jibu, ingawa wengine watajaribu kusaidia. Lakini nakubaliana ni kweli kuna njia tofauti. Ukishampeleka mtoto kwa daktari, wataweza kujua kwamba huyu kabisa alinajisiwa ama alifanyiwa vibaya.
Je, mahakama zetu zina uwezo wa kusikiliza kesi hizi katika mazingira ya faragha?
Mahakama na ni sheria na hairuhusiwi kamwe kwa mahakama kusikiza kesi kama hii katika halaiki ama mahala ambapo ni peupe kila mtu anasikiza. Pili, hata hakimu akiandika ule uamuzi, judgment, haruhusiwi kusema ama kutaja majina ya wahusika. Kwa mfano kama ni mimi, ataandika initials ama zile initials, kwa mfano ni G na K. Haruhusiwi kupeana jina langu kwa sababu anajaribu kunikidhi na kunikimu katika hali ya mazingira nilionayo, ili kwamba nje nisijulikane nilipata pigo kama hili. Hapo mbeleni ikawa sisitizaye ambayo itatumika dhidi yangu. Ndio sababu sheria inasema kwamba hata mtoto ama mtu yote ambaye amelawitiwa hana haja ya kuogopa, ataenda kujielezea, lakini koti pia itajaribu kuficha hilo jambo ili kwamba lisiwe jambo ambalo litamkera mbele. Naam.
Naam. Tukisoma ujumbe kwa mfupi, Mo Isaac Sayoki kutoka Kimana Loitoktok anasema nakubali sana kuwa wanaume ni katili kuliko wanawake, kwani visa vingi vya ubakaji vinahusishwa na ukatili wa wanaume. Na Beyonce Ivy anasema wote ni katili kwa sababu siku hizi pia wanawake wanabaka wanaume na vice versa. Unasemaje Flora?
Swali la kumbaka mwanaume limekuwa ni swali ambalo limeongelelewa sana. Wengine wanasema inawezekana, wengine wanasema haiwezekani. Lakini nitakubali kwamba tukirudi kwa lile jambo la jamii, ya kwamba wote wakati mwingine, ingawa tunakubali wanaume wamezidi kwa hili jambo, wote nyakati zingine wanazidi. Nasema hivi, ukitizama kumekuwa na shida mashuleni kwa mfano, ambapo mwalimu wa kike Alimlazimisha mtoto wa kiume wakalala naye.
Mhm.
Hiyo inatafsiriwa kuwa ni kubaka yule mtoto ama ni kumnajisi, kwa maana ni mdogo kumshinda yule mwanafunzi, ya kumshinda yule mwalimu.
Mhm. Mwalimu. Mhm.
Asante. Pia kule manyumbani utapata kina mama ambao ni wakubwa na wanatembea na watoto wadogo, na ukiongelesha wale watoto wadogo utapata yule mtoto hataki, lakini inakuwa ni kama biashara pia, ni kama umalaya wa kifulani wa kwamba mama ndiye anayeenda kuwatafuta wale wadogo kwa sababu ile ambayo yeye mwenyewe anaijua.
Mhm. Mhm.
Lakini tukirudi pia kwa jambo la wanaume kukita midhiri katika hii dhambi ama hili kosa la ulawiti, ubakaji na mambo yoyote, nitakubaliana na jina uliloliita kwamba limekuwa ni zimwi la yale mambo.
Mhm.
Kwa maana utampata ni baba, utampata ni mchungaji, utampata kama ni kwa msikiti ni yule kiongozi kadhi, utampata ni mwalimu.
Mhm. Naam.
Yani tukirudia ile sentensi ya kizungu iliyosema the hunter has become the hunted, yule ambaye anafaa kuchunga ndiye ameanza sasa, ndiye anatafutwa kwa maana amefanya yale maovu.
Mhm.
Na ningeomba kwa sababu zozote zile ambazo zitamfanya yule baba, kwa maana wengine watafanya hivyo akijaribu kumwadhibu mke wake, lakini anapomwadhibu mke, sio mke anayesikia uchungu, ni yule mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kina mama nao pia, kwa sababu za umaskini na sababu za kutojijua, sababu za kutojua sheria kama vile George alivyosema, wanavumilia pale.
Mhm. Mhm.
Na ukimuuliza mbona unavumilia na unaona watoto wakiteswa, anasema tukienda tutakula nini? Nitawapeleka wapi hawa watoto wote? Wengine wanasema ni kwa sababu, kwa mfano kama mama ameolewa akiwa na mtoto ambaye hajazaliwa haswa na yule baba, anasema bora si damu yake.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pia akina mama unapata wanakubaliana na maovu ambayo wanapaswa kuwa wakiyakataa katika jamii.
Mhm.
Kwa hivyo ni wote, ni mama na baba ama mwanamke na mwanaume, ingawa mwanamume kwa kweli amezidi kwa lile jambo.
Mhm. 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 Na George, ipi adhabu kisheria ya mtu atakayeshtakiwa kwa ubakaji ama ulawiti?
Adhabu inategemea na umri wa mtu aliyebakwa.
Mhm.
Kwa mfano, chini ya miaka 13 utafungwa kifungo cha maisha, alafu baadaye kuna wale wa miaka 15, 20 na kuendelea.
Mhm.
Lakini la muhimu ni hivi kwamba jamii imekuwa ikichukulia jambo la ubakaji kidogo kwa uhafifu wa kuwajibika.
Mhm.
Na pili ni kwamba mwanamume akifanyiwa makosa kama hayo anauoga, kwa sababu ya yeye ni mwanamume, inaonekana kwamba jamii itakuwa ikimkera na ni istihzai.
Mhm. Mhm.
Lakini tunasema hivi, haki kutendeka ni wewe mwenyewe uwajibike katika kuitafuta. Haki hutafutwa.
Mhm.
Watu wengi husema kwamba nipe haki yangu, lakini wakati unasema nipe haki yangu, ndo hatua ya kwanza ya kuitafuta hiyo haki. Pili ni kwenda polisi kupiga ripoti, na tatu kufuatilia.
Mhm.
Lazima mtu aende kwa daktari kupimwa, asipoenda stakabadhi zinazotakikana hazitapatikana.
Naam.
Ukiitwa kotini kupeana ushahidi, lazima uende. Kwa hivyo kuna aina fulani ya kujishirikisha ili kwamba haki itendeke.
Mhm.
Haki haiwezi kutendeka ikiwa watu hawajajishughulisha. Kwa hivyo hata kama kuna mashirika ambayo yanahusika na mambo ya haki, hata kama kuna koti, kuna polisi, kuna taasisi tofauti zinazosimamia mambo kama hayo, haziwezi kufanya jambo ikiwa wateja wenyewe, ikiwa wateja ni wale wanaohusika na kuathiriwa, hawatajitokeza.
Mhm.
Kwa hivyo ni muhimu kuwe na kampeni maalum kwa hususan zile sehemu ambazo tabia kama hizi zimekithiri, watu waelezwe ili kwamba kuwe na uoga.
Mhm. Mhm.
Wajua, kama mtu anafanya hilo jambo na mwingine na mwingine na hakuna hatua inachukuliwa, ndo tabia ikakithiri.
Aha.
Lakini ikiwa kuna adhabu inapeanwa na kesho pia adhabu, jambo likitendeka adhabu inaendelea kupeanwa, basi jambo kama hilo linaisha.
Mhm.
Kwa mfano, kwa mtoto ambaye ako shule chini ya miaka 10, miaka 13, miaka 14, ni jambo lilokithiri katika jamii fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wale wazee waliooa wakishikwa na kuendelea kushikwa na kupelekwa korokoro na kufungwa, sasa kwa akili ya jamii itatokea kwamba hawawezi kufanya jambo kama hilo, na ni aina moja ya ubakaji.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni tabia ambayo jamii imezoea, lakini nadhani muhimu ni kwamba sheria ambayo ipo na sheria mwafaka inayotutosha ifuatwe, kwa sababu ya watu kujitolea na kupeana
Mhm.
Kupeana ujumbe kwa taasisi zinazohusika na polisi.
Naam, Flora, kama mtaalamu wa saikolojia, ipi hatua ya kwanza ya kujaribu kumsaidia mhusika yoyote, iwe ni mtoto, ni mtu mzima, amejikuta katika hali kwamba amedhulumiwa katika hali kama hii ya ubakaji ama ulawiti?
Jambo la kwanza ni msikize, msikize, msikize. Ukisha msikiza, umemsikiza, mwamini. Mara nyingi waathiriwa watanyamaza kwa sababu hawaaminiwi, na ni vizuri kumjulisha kwamba sio yeye anayewajibika kwa lile jambo ama lile tendo alilolitendewa. Kwa maana pia nyakati zingine tunataka kumfanya yule mwathiriwa kana kwamba yeye ndiye anawajibika kwa lile jambo ambalo alitendewa. Na tukishamfanya aamini kwamba yeye ndiye anawajibika, basi anajiona basi wacha mimi nikae tu, hakuna anayeshughulika na mimi, hakuna atakayeniamini hata nikifanya nini. Kwa hivyo ni vizuri umsikize na uamini ile story atakayokuambia, na umtoe kujihisi kana kwamba yeye ndiye anayewajibika. Kisha baada ya pale ni vizuri utembee naye, usitake kutembea mbele yake kwa mambo ambayo ungependa yatendeke, kama ni kutafuta haki, kama ni kutafuta matibabu, ni vizuri ukubaliane naye. Je, unatamani tungeenda kwa daktari kwa maana ni muhimu sababu ya A, B, hivyo.
Naam.
Alafu unamwambia ni vizuri pia tutafute haki. Na jambo la kwanza ni utembee naye kwenda kule kwa polisi. Mara nyingi akishafika kule anaogopa kujielezea yeye mwenyewe. Kwa hivyo hauwezi ukamtuma peke yake. Lakini ukiwa umemtafutia mtu ama umetembea naye kwenda pale, itakuwa ni vizuri na najihisi kwamba hayuko peke yake. Jambo ambalo huwa linafanya pia kutafuta haki kuwa ngumu ni kwamba mara nyingi tunawaacha wahusika. Tunawahurumia tu mara ya kwanza, kisha tunamwacha anakuwa peke yake.
Yeah.
Kwa hivyo akifika kule kwa daktari, nyakati zingine hata atashindwa kujielezea. Na labda kwa ile kliniki aliyoenda ama pale alipoenda hakuna washauri ambao watajaribu kuchimbia ni kipi ambacho amekuja kukisema. Kwa hivyo ni vizuri umwelezee na utembee naye, na hata kule kwa polisi na popote mtakapoenda utembee naye, lakini ushamhakikishia kwamba sio yeye anayewajibika kwa ovu lililomtendekea.
Shukran sana. Ni Flora Kanyoli ambaye ni mwasisi wa New Sense Center ambayo inawasaidia wasichana waliojikuta katika mazingira ya kubakwa na kunajisiwa au kufanyiwa dhuluma za kimapenzi. Kadhalika amejiunga nasi George Kithi, yeye ni wakili hapa hapa jijini Nairobi. Tunavyozungumza, kwa mujibu wa mbunge wa Malindi Willy Mtengo, ni kwamba shughuli inaendelea kuchanga pesa ili mtoto huyo aweze kufanyiwa upasuaji maalum kokote itakapohitajika kwa sasa. Asante sana umeweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwaheri.